None other than the man, the one and only. Anajifanya mjuaji lakini anadanganya watu. Niseme ama niseme? People, what are the four similarities between these four Kenyans? Kenya number one, Baba Amolo Odinga Raila, the Enigma. Number two, Willy Paul Willy Pozze. Kenya number three, Khalif Kairo wa Magari. And Kenya number four, the one and only, the mighty prophet, ule mtu wa kusimamisha jua na mvua at the same time. What are the four similarities between these four great Kenyans? Yeah. Similarity number one. All these people are men. All these people are what? Men. And you know what ladies say about men? Ladies say all men are, yes, that one. Similarity number two. These people ain't loyal. These people ain't what? Loyal. Tukianza na number one, Mr. Raila Amolo Odinga. It is obvious. Unaona juzi amesign another mkataba na President William Ruto. Another time alisign na Kibaki, akasign na Moi, akasign na Uhuru. And every time this guy signs a memorandum of understanding with these people, wale watu walikuwa na yeye during the campaign hawakuagi hapo kando, especially the running mate. Sai during Uhuru's time alisign memorandum, Kalonzo ndiye alikuwa running mate, hakuonekana hapo, hakukula matunda ya memorandum of understanding. During Kibaki's time, kina ma-DVD pia wakasema wamechezwa. During Ruto's time, unaona Martha Karua is nowhere to be seen. In fact, she has launched her new party na ametengana kabisa kabisa na watu ya Azimio kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. So loyalty is one thing, every man for himself. Tukienda kwa Khalif Kairo, this nigga ain't loyal. Unaona his former boss or partner Clemo is all over the media, analia vile Kairo alimchesa. Kairo mpaka went to an extent ya kutumia demu wa Clemo messages ati Clemo anakula uroda na wanawake wengine huko kwa ofisi. In the middle of the night bwana, mwanaume unatumia bibi ya beste yako screenshots. That's very bad. Another thing that shows Khalif Kairo ain't loyal. Unaona anapelekwa kotini na makesi ya magari. Unapatia mtu pesa akununulie gari, haleti gari. That nigga ain't loyal. Person number Willy Paul Willy Pozze. Willy Paul ain't loyal. Number one example. Willy Paul, utaendaje kushtaki bibi ya mtu ati ulikuwa unakula uroda na yeye hapo before, hata kama ni ukweli? Huh? That was a secret between you and Diana. Why go to Bahati and tell Bahati ati huyu dem hata nimewahi? Hapana. Hapana. No way bwana, nimekataa. Number two. Willy Paul Willy Pozze anatuambia hapa vile Tanzania, oh, wako chini, oh, nita nini, oh, simba wenyu amenyeshewa. Alafu saa zile anataka kutrend, saa zile anataka kupata a hit song, lazima ashirikishe Mtanzania. You are not loyal to your Kenyans. Tafuta Mkenya ama Mganda huko tu. Wewe ulishatuambia tuachane na wa TZ, ni nini mbaya na wewe tena unaturudisha huko? You are giving those people powers. We have Bien. Bembeleza Bien, mulambe magoti na miguu, mpatie kakitu, mwambie Bien, ndugu yangu niko chini, nisaidie tufanye tu collab moja. Yeah? That is number two. Number three, and this is an obvious one. Kwa hii mtu mwenye anasikia hapa, nafikiri hakuna mtu ashawaiona Willy Paul na msichana mmoja for the longest time. Every month ako na mwingine. Mpaka wengine anawasign kwa record label ndio awanini tu, alafu anawachuja. Kina Sister P ama sijui Lady P or something na wengine. So Willy Paul ain't loyal. Number 4 and the last one. Na hii ni tricky sana, hii inaweza fanya hata ni Hii inaweza fanya nifungiwe maisha. The Prophet Mighty Doctor Mr. Owuor Odiwuor. Prophet is not loyal to his followers. Prophet yeye anatokaga huko majuu, anakuja anaweka crusade. Followers wanakuja wanavaa magunia. Yeye mwenyewe tujawahi ona akivaa gunia, anapiga tu masuti, ananuka cologne, alafu anaambia watu wake hizi makolon na nini ni vitu ya anasa, wasiweke, hawafai kunukia. Na yeye mwenyewe he smells like $1 million. Prophet akiingia manze ana roll na ma Lamborghini na ma Mercedes Benz latest S class, E class, F class. Prophet Owuor, you are not loyal to your people. Watu wa Prophet Owuor wana struggle kimaisha, wanavaa magunia ili wapatane na Mwenyezi Mungu hapo katikati, lakini Prophet havai magunia. Prophet Owuor is not loyal. Na niko na example mingi sana, lakini sitaki kusema kwa sababu ya sababu ambazo haziwezi epukika. Similarity number 3. Imebidi nitoe jacket. Joto imekuwa mingi. Joto. Niko Kapsabet. Joto. Similarity number 3. Na hisi mbaya sana. All these people are talented. All these people are talented in various ways, different ways. Person number 1, Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga is talented. Ye akitaka crowd any part of this country, iwe ni Uasin Gishu, iwe ni Central, iwe ni Nyanza, iwe ni Coast, iwe ni Marsabit, iwe ni hata akienda Uganda atapata crowd na asimame hapo na awaambie kitendawili. Huyo jamaa you can't take that away from him. Hata kama hawaambiangi anything ya maana atapata crowd. Person number 2, Willy Paul, Willy Pozze. Willy Paul is talented. Anytime Willy Paul anataka msichana wa kufanya naye TikTok challenge atapata. Shida hiyo ni makaswende na nini, magonjwa ya zinaa imekuwa mingi, watu watumii CD, lakini anytime Willy Paul anataka msichana wa kufanya naye TikTok challenge pale kwa bedroom yake atapata. The guy is talented in that way. Person number 3, Khalif Kairo. Khalif Kairo is talented. Khalif Kairo ako talented because anytime anataka followers wake wamtumie mchango katika jina la Bwana watatuma. Atawaambia ni majaribu ya shetani yamenipitia, oh nini nini, tafadhali mniweke yako hata kama ni kamia kamia, watatuma, itafika 10 million. He's talented. And finally, the Doctor Prophet. Prophet is a talented man. Prophet akitaka wajane wakuje kanisa any day of the week watakuja. Wajane tu. Ay. Mume wa wajane ni nani? Prophet Doctor the Mighty Odiwuor. Prophet is talented. Anajua kutap wanawake wa watu. Toka kwa bwana yako kuja kanisa. After one week wewe ni mjane. Ama sijui si wajane ni wenye wamefiliwa, wenye bwana zao wamekufa. Hawa prophet sijui ni wanini, sababu wanang'olewanga kwa ndoa, wanawekwa huku, wanavaa magunia na zile makoti refu za wana wa Israeli. So that nigga is talented. Similarity number 4. These people are typical Kenyans. Very typical Kenyans. Unajua typical Kenyan ni ule wa wacha niende hivi na kam. Wacha niende hivi na kam. Tukianza na Raila. Raila anaambia kina Mudavadi na Kalonzo ni wacha niende hivi na kam. The next thing tunaona ako kwa TV and handshake na whichever president at that time. Pozze, wacha niende hivi na kam. The next thing tunamwona online analia, Simba, ho, mkinipatia tu chance mimi nitafika mbali. Na tulikuwa naye mtaani akatoka tu wacha niende hivi na kam. Khalif Kairo, the man, the OG, wacha niende hivi na kam. Gari imepotea uioni. Prophet Doctor, wacha niende hivi na kam.
Bibi alienda.